Kwenye mazungumzo na wanahabari baada ya kikao cha utangamano na wanajamii wakiongozwa na mwanzilishi wa shirika la Sitarusha Mawe Tena Peace Campaign Boniface Akach, ameshikilia kuwa ni wakati mwafaka sasa wa kutilia maanani suala la vurugu inayoshuhudiwa kila mara kwa mara kaunti ya Kisumu, kwani huwaacha watu wengi katika njia panda, wengi wao wakiuguza majeraha na hata kupelekea vifo.
Kutokana na hizi maandamano ambazo zimekuwa zikifanyika hapa Kisumu, tayari tumeshakuwa tukiona a lot of impacts. Kumekuwa na watu wengi tayari wamekufa, kuna watu wameumia, na unapata ya kwamba hii vurugu haibagui, haijalishi kama we ni polisi ama ni mwananchi wa kawaida.
Kufuatia mazungumzo na washikadau mbalimbali wakiwemo waendesha bodaboda, Akach amesisitiza kuwa mikakati maalum ikizingatiwa basi itasaidia pakubwa kupunguza au kuzuia visa vya vurugu na maandamano.
Tumeweza kuanzisha nambari ambayo wananchi wanaweza wakatupigia simu bure wakati wowote wanakutana na janga lolote, hasa wakati kuna maandamano. Sisi kama Human Rights Defenders tutakuwa tunaweza kupata hiyo kesi, tunaijadili na tunaipeleka katika shirika ambalo la kiserikali ambalo tunajua litaweza kushughulikia hiyo mambo.
Kwake Joseph Ubara ambaye ni msimamizi wa kaunti ndogo ya Kisumu Mashariki amelipongeza suala hili la uwepo wa ushirikiano kati ya jamii na idara ya polisi, akishikilia kuwa jamii huwapuuzilia mbali maafisa wa polisi kwa misingi tofauti, akisema kuwa mazungumzo yao na vijana ni yenye umuhimu, kwani hao ndio washirika wakuu wakati wa vurugu na hupelekea visa vya wizi kuhusishwa nao.
Tumewashukuru hawa NGOs kwa sababu wanaelimisha wananchi na the youth ambao ni washirika wakuu katika hii demonstration. Tumeona hii maandamano, askari wenzetu wengine wakiumizwa na wakipelekwa hospitali, ambayo hiyo si mzuri kwa sababu hata sisi askari ni watu wa jamii. Ujumbe yangu ni kwamba wakati wanafanya demonstrations wawe peaceful na wasiwe na mawe.
Kwa upande wake, mwanamazingira Ramina Polet akizungumza kwa niaba ya vijana anasema kuwa uwepo wa amani katika jamii ni suala la kuzingatiwa pakubwa, kwani wanafunzi haswa vijana wengi wamepoteza maisha yao kwa kujihusisha na makundi tofauti tofauti yasiyo na mwelekeo, hivyo ipo haja ya kuhusishwa katika masuala ya kuhubiri amani.
Currently, a lot of students are losing their lives just because of joining the strikes in the name of high cost of living and even advocating for things such as their own rights. But I believe that once children, youth start recognizing that they should not be part of this violation, they should try and maintain peace. That's why as organizations who are here from different departments, be it climate change, be it human rights, I believe that this intersectionality can make us to bring a huge difference towards people. And I'd like to advise my fellow peers that for us as young people, we need to make the lead for other people to be able to make it as an example. Let's be the peace.
Daniel Dembede, Look Up TV, kaunti ya Kisumu.